Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'dahu. Ayuha alahibba, miongoni mwa fadhila za funga kuna mlango special ambao kwamba wataingia wafungaji siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimminikie, inna fil jannati baban yuqalu lahu arrayyanu, peponi kuna mlango maalum, jina la huo mlango unaitwa Arrayyanu. Yadkhulu minhu saimuna, watakaoingia katika mlango si wengine ni wafungaji. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hakuna yeyote atakayepita kwa huo mlango ila ni mfungaji. Na tuko ndani ya ibada ya funga, ndugu Muislamu, jione uko katika ibada maalum, ibada ambayo kwamba malipo yake, ujira wake ni mkubwa, unakungoja siku ya Kiyama. Ndio maana tukakanyana, ndio maana tukakatazana, usiseme pole kumweleza mwenzako kwa ajili amefunga, pole kwa funga, pole kwa saumu, pole kwa Ramadhani. Hapana, kuna malipo makubwa yanatungoja kama wafungaji. Hakuna atakayeingia katika huo mlango ila ni mfungaji. Fa idha dakhalu ughliqa, wakishaingia mlango utafungwa, hakuna wengine watakaoruhusiwa kupita katika mlango. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, katika hadithi nyingine, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, fa idha dakhala akhiruhum, akishaingia wa mwisho wao, ughliqa, mlango utafungwa. Waman dakhala shariba, na atakayeingia humo ndani kuna kinywaji maalum atakunywa. Waman shariba lam yadma abadan, na yule atakayekunywa hicho kinywaji hatopatwa na kiu milele. Ukipenda sema hicho kinywaji kitang'oa mizizi ya kiu ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu. Mwenyezi Mungu atakabalie funga zetu.